Imeonekana ya kwamba Zuchu bado bifu ni zito, ana mfundo moyoni ambao kwa hakika hata mashabiki wamekuwa wakiliona hili mara baada ya yeye na Diamond Platnumz kuweza kupishana, kila mmoja kuvuta njia yake na kuendelea na maisha mengine. Hii imemuumiza sana Zuchu licha ya maamuzi mazito aliyoweza kuyafanya, lakini bado anaonekana kuwa na moyo wa kutaka kuendelea na Diamond, lakini bado Diamond Platnumz amekuwa akiweka kiburi mbele na kuonekana kwamba anataka kumkomoa kwa namna moja ama namna nyingine. So Zuchu hajapendezwa zaidi na hiki, naye pia hajakaa kinyonge, amezungumza mengi na kufunguka kwamba licha ya kuwa alipanga mengi kwenye maisha na Diamond Platnumz na alitamani wafike mbali kweli kweli, lakini kwa hivi ambavyo vimetokea na namna ambayo ameyaona maisha haya, akitazama sometimes future ya kwake pamoja na Diamond, amekuwa akipata wasiwasi sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo pengine kiubinadamu mkikaa chini mkaelekezana yanaweza akakaa sawa, lakini Diamond ameonekana kuwa ni mbishi, kutoelewa vile ambavyo Zuchu amekuwa akimwelekeza baadhi ya vitu ambavyo amekuwa havitaki, ametaka Diamond Platnumz akae navyo mbali, lakini bado imeonekana kama Diamond hajaalizia katika kile ambacho Zuchu amekuwa akikizungumza mara kwa mara. So vitu kama hivi huwa vinatokea mara nyingi haswa kwenye mahusiano ama ndoa. So Zuchu ni nyakati ambayo ameona kwa kile ambacho amekuwa kikifanya mara kwa mara Diamond amekuwa bado hatilii maanani, ndio maana akachukua hatua kubwa ya kuweza kuivunja ndoa yake pamoja na Zuchu. So unadhani ni nini ambacho Diamond Platnumz amekuwa ni mbishi sana kwa Zuchu, na katika engo hii kwa nini Diamond amegoma kubadilika kabisa? Tuambie kwenye upande wa comment hapo chini, lakini kikubwa usisahau kuweza kujiunga nasi hapa kwa kuweza kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii, lakini pia usisahau ku turn on notification kwa habari na matukio mbalimbali kila siku.